Yesu asifiwe. Amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kwa somo linahusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine, apate kuokoa wewe na uombee na wengine, ili Mungu awaokoe, awafanyie wepesi. Mungu anakuonya kupitia ndoto mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Nimekwisha kusema Mungu ndoto anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine. Leo tunajifunza somo la ndoto. Ukiota ndoto unapigwa mgongoni, unapigwa na fimbo au unapigwa na kitu gani? Unapigwa na mkono, unapigwa pigwa mgongoni. Sijakwambia kama ukiwa na best friend yako mmeongozana na kupiga piga mgongoni. Nimekwambia ukiota ndoto, haijalishi ni nani, ukiota ndoto unapigwa mgongoni, iwe na fimbo, iwe na kitu chochote, au unapigwa na mkono. Mungu anakujulisha nini? Mungu anakujulisha unaingia kipindi ambacho utashambuliwa uwezo wako wa kufanya kazi. Uwe na tahadhari, omba rehema, omba toba, ili Mungu akuvushe, akuondolee na kila shambulizi lililoandaliwa katika ulimwengu wa kiroho na nguvu za giza na shetani na maajenti wake kukushambulia uwezo wako wa kufanya kazi. Unajisikia mchovu mchovu, mambo yako kazini haendi unavyotaka, yanaenda ndivyo sivyo. Unashambuliwa na nini? Nani hapo ulipoona? Wapi? Kazini kwako, kwenye taasisi yako, kwenye uchumi wako, kwenye kanisa lako, wapi hapo ulipoona? Nani anakushambulia mgongoni? Unashambuliwa na kitu gani? Kitu chochote unakiona kinakushambulia mgongoni, unaondolewa uwezo, unadhoofishwa uwezo wako wa kufanya kazi, unadhoofika au unadhoofishwa wewe na uwezo wako, uwezo wa kufanya kazi. Mungu anakujulisha unaingiziwa, hilo ni shambulizi, hilo ni roho, hilo ni pepo. Kwa jina la Yesu kemea, kwa jina la Yesu ulikuwa achilia damu Yesu, nguvu za Mungu. Ndio maana nakwambia ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka na roho, utaondokana na roho zote zinazokushambulia uwezo wako wa kufanya kazi, kudhoofika, kudhoofishwa uwezo wako wa kufanya kazi. Mungu anakupenda, ndio maana anakujulisha hayo. Mungu anakupenda, ndio maana anakujulisha hayo. Uwezo wako wa kufanya kazi unashambuliwa wapi? Hapo ulipoona, kwenye taasisi, kwenye ofisi yako, kwenye uchumi wako, kwenye wapi, nyumbani kwako, unaondolewa uwezo wako, unashambuliwa, unadhoofishwa, unadhoofika wewe uwezo wako kufanya kazi. Omba rehema, omba toba, upate kushinda, upate kushinda. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 49:14 Biblia inasemaje? Mwanzo 49:14 Biblia inasema ukiota ndoto unashambuliwa, unadhoofishwa uwezo wako kufanya kazi, unapigwa pigwa mgongoni na nini na fimbo na mkono, unaota ndoto. Nimekwambia. Sikiliza. Isakari, Mwenyezi Mungu anasema kwa njia ya kitabu cha Mwanzo 49:14 na kuendelea. Isakari ni punda hodari ajilazae punda. Unajua punda wanabeba mzigo mgongoni, kuanzia mabegani kwenda mgongoni. Sikiliza, Isakari ni punda hodari ajilazae katikati ya mazizi ya kondoo. Anamnena Isakari ni mtu, ni punda hodari ajilazae katikati ya mazizi ya kondoo, akaona mahali pa raha, raha kuwa pema kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako, mahali pa raha na nchi ya kuwa ni nzuri, akainama bega lake lichukue mizigo, akawa mtumishi kwa kazi ngumu, akawa mtumishi kwa kazi ngumu. Nimekwambia unashambuliwa, unadhoofishwa uwezo wako wa kufanya kazi. Wewe omba rehema, omba toba, ili Mungu akuvushe hapo. Ndio maana hata sasa Mungu anakupenda, anakufunulia haya, anakujulisha, anakuonya mambo yatakaye kupata baadaye. Hiyo ndoto uliyoota, mambo yatakaye kupata baadaye, unashambuliwa, unadhoofishwa wewe, uwezo wako wa kufanya kazi. Omba rehema, omba toba, ili Mungu akuondolee roho za giza na za kipepo na za madhabahu za kuzimu na za maadui wanayekutabiria, wanayekubashiria kwamba kuondolea uwezo wako wa kufanya kazi. Hata wakati mwingine Mungu akitujalia, tutakapoonana tena, uwe na wakati mwema. Usiache kusubscribe hapo kwenye alama ya kengele, bonyeza hicho kitufe cha kengele, subscribe, ili mambo yale Mungu anayekutaarifu, anayekuonya, upate kujua namna ya kuomba na kuomba rehema, kuomba toba, upate kuvuka hapo salama. Uwe na wakati mwema. Asante kunisikiliza. Atakapoonana tena wakati mwenye Mungu akitujalia, Mwenyezi Mungu akitujalia wakati mwingine. Amen.